Hapa ni malengo mawili tu. Lengo la kwanza ni kukabidhi cheti cha usalama wa soko baada ya kuwa kimetolewa na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutokana na uundwaji wa kamati ya zimamoto ya soko. Jambo la pili ni kuweza kuelekezana jengwa, yani vibanda hivi ambavyo vya matofali, si ndio? Kwenye vibanda tuna bidhaa mbalimbali ambazo tunazitumia, tunazowauzia wateja wetu. Zile bidhaa kwa asilimia kubwa ni vyakula vya moto, lakini kuna wengi tumekuwa tukijisahau. Sasa hivi kuna hivi vifaa vya kielektroniki ambavyo tunavitumia ili kuweza kuvuta wateja na kuburudisha. Kuna wengine unakuta ameweka speaker zinaongea, kuna mwingine ameweka speaker inaimba mziki, si ndio? Kuna wengine wana TV wanaangalia wakati wanasubiri wateja. Sasa hivyo vifaa vinaweza vikawa ni vyanzo vya mioto pia na kusababisha maduka mengi kushika moto na kuteketea. Vinakuwaje vyanzo? Kuna namna mbili. Namna ya kwanza ni namna ambavyo unavitumia hivyo vifaa vya kielektroniki. Vile vifaa vya kielektroniki vimetengenezwa kwa specifications tofauti, yaani kwa muundo tofauti na matumizi ya kipekee ya kitofauti. Kwa mfano, ukija kwenye extension zile tunazowekea hivyo vifaa, zimekuambia kabisa inatakiwa utumie kifaa chenye uwezo wa kutumia umeme kadhaa, kama ni wati 20 au kilovoti 200 au nini, si ndio? Sasa unapozidisha pale, maana yake umefanya kitu kinaitwa overloading, umezidisha mzigo pale. Ukizidisha ule mzigo, matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba kile kitapata joto zaidi, kwa sababu mzigo unaokuja sio ule ambao ulitarajia au uliotengenezewa. Likizidi joto, kuna uwezekano wa kupata shoti. Ikipata shoti, ile extension itakuwa ya kwanza kuungua, ndio chakula cha moto cha kwanza. Mwisho wa siku ile extension haitaungua peke yake, itasambaza kwenda kwenye vitu vingine ambavyo vipo mle dukani ambavyo ndio nimeshavitaja ni chakula cha moto. Kama sio oili itashika kitu kingine, kama sio nguo itashika kitu kingine. Mwisho wa siku moto utatokea na unajiuliza huu moto umetokeaje wakati nipo hapa? Ni kwa sababu aidha umevitumia muda mrefu au umetumia kitu chenye kinachotumia umeme zaidi na kusababisha joto, au umejaza vitu vingi kwa wakati mmoja, matokeo yake ndo moto unafanyaje, unajitokeza. Sasa niwaombe tuwe tunapata nafasi ya kuvipumzisha, lakini pia tunapoondoka kwenye duka wakati tumefunga, hakikisha unavinyofoa kabisa, unatenganisha ili utakaporudi kesho pabaki pako salama na biashara yako ibaki salama. Hii ni sambamba na majumbani. Kuna watu wana washing machine wanafulia, kuna watu wana pasi, kuna watu wana TV, kuna watu wana friji, kuna watu wana vifaa vya kuchemshia zile hita, unakuta wanavitumia kwa wakati mmoja kwenye extension moja. Mwisho wa siku unabaki unalaumu TANESCO kwamba wameunguza, wakati kumbe wewe ndio umepelekea hiyo hali kufanyaje kuweza kujitokeza. Kwa hiyo niwaombe tuchukue tahadhari ili kuweza kuendelea kufanya mazingira yetu kuwa salama na biashara ziendelee kustawi.
Wale watumiaji wa vifaa vya moto kama bodaboda, magari na wengine, na wao tuchukue tahadhari pia. Kuna maeneo mbalimbali kama kwenye matenki ya mafuta, kwenye matairi, kwenye breki, kwenye klachi na maeneo mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha mioto kuweza kutokea na matokeo yake kuweza kusababisha hasara. Kwa sababu hapa tumesema kuna walinzi wa nje. Kule stendi ya zamani magari unakuta yanapaki, na yale magari yakipata hitilafu ya mioto hayataishia kuwaka yenyewe, yatawasha mpaka nini? Mpaka vibanda vyetu. Kwa hiyo ndio maana nimejaribu kulizungumza hili swala la magari ili hata wale wanaokuja kupaki au na nyie mmoja wenu au kati yenu wanaomiliki vyombo vya moto waweze kuchukua tahadhari hizo. Baada ya kusema hayo, nijielekeze kwenye kazi yao nyingine ni kuwa kiunganishi kati ya jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na wafanyabiashara. Ndio maana ndani ya ile kamati mwenyekiti anatoka kwa wafanyabiashara, lakini katibu anatoka kwenye jeshi la zimamoto na uokoaji ambaye atakuwa mratibu ambaye ni mtaalamu. Kwa hiyo ni wasihi tuweze kuendelea kuelimishana. Pale ambapo mnaona mnahitaji jeshi la zimamoto kuingilia, mtualike ili tuje kufanya nini? Kufanya huo elimishaji. Na kamati za zimamoto za soko ziendelee kufanya majukumu yake kama ambavyo zimekusudia kufanya majukumu hayo. Kwa kulitambua hilo, pamoja na masoko mengine yaliyoko ndani ya nchi ya Tanzania, wilaya ya Kibondo imeonekana ni soko imefanya vizuri katika kushirikisha wafanyabiashara katika kujilinda na majanga ya moto. Ndiyo maana tukatambuliwa kwa vikao ambavyo tulivifanya, kamati ya soko ya kuzima moto wanafahamu, masoko mengine ndani ya Tanzania hayajapata bahati hii. Kutokana na umoja tulionao, kutokana na vikao ambavyo tumevifanya na kutokana na ripoti ambazo tumekuwa tukizipeleka kwa wakubwa zetu huko mbele, wameweza kutambua soko la wilaya ya Kibondo kama soko miongoni mwa masoko ambayo yamekidhi taratibu na vigezo vya usalama wa moto. Katika kikao cha makamanda wa mikoa na kamishna jenerali kilichofanyika Morogoro, soko letu la Kibondo limetunukiwa cheti cha utambuzi kwamba soko hili limeweza kukidhi vigezo vya kiusalama pamoja na mapungufu tulionayo, lakini mwanzo umekuwa mzuri kwa kuunda kamati, lakini hii kamati kuendelea kufanya kazi zake kwa kukaa vikao na kushirikisha wadau. Kwa hiyo cheti hicho tumekipokea na kiwe ni chachu ya kuendelea kutenda kazi, na kamishna jenerali ameahidi kuendelea kutusaidia kutupa nyenzo za kutuhakikishia wafanyabiashara na masoko yetu yanakuwa salama. Na kwa kulizingatia hiyo, serikali kupitia rais wameweza kutoa magari na vifaa. Nadhani leo mmeliona moja ya magari ambayo hamjawahi kuliona. Vifaa hivyo vimesambazwa kwenye mikoa na baadhi ya wilaya, lengo ikiwa ni hilo la kuimarisha ulinzi katika masoko na majumbani ili tuweze kuwa salama. Kwa hiyo kupitia wilaya ya Kibondo, mkuu wa jeshi la zimamoto wilaya ya Kibondo, Kamishna Jenerali ametuelekeza tuweze kukabidhi cheti hicho kwa kamati ya soko ili ile kamati sasa iweze kuwa chachu ya kuendeleza elimu kwa wafanyabiashara na mwisho wa siku soko letu liendelee kuwa salama ili tuweze kuepuka ya majanga na hasara ambazo zinaweza kujitokeza. Baada ya kusema
Kwa elimu ambayo imetolewa leo katika soko letu la wilaya Kibondo. Kwa niaba ya wafanyabiashara napenda kutoa shukrani za dhati sana kwa namna ambayo umeweza kufika hapa na kutoa elimu kwa wafanyabiashara ili tuweze kujua namna ya kujikinga na majanga ya moto. Lakini yapo machache ambayo umezungumza ambayo kwangu mimi nayaona kama ni changamoto na nimeyachukua kwa uzito wake. Umezungumzia uwepo wa vibanda vilivyoko ndani ya soko ambavyo vinaathiri miundombinu inayowezesha vifaa vya kuzima moto ikiwemo magari na vitu vingine ambavyo vinahusika katika swala zima la kukabiliana na majanga ya moto. Labda niseme kwamba changamoto katika kukabiliana na majanga ya moto haya ni changamoto ambayo iko katika maeneo mbalimbali. Na
Kwa majina naitwa Alex Damas Ntenderi, Ni mfanyabiashara wa soko kuu Kibondo mjini. Kwa elimu tulioipata ya zimamoto, kiukweli siku nyingi tumekuwa elimu hii hatuipati. Naamini sasa kwa sasa kwa elimu tulioipata ya zimamoto tutaenda kujiandaa zaidi na zaidi, kwa sababu mazingira ya biashara yakiwa salama inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa elimu tulioipewa ya zimamoto, tunaamini hatutaweza kuwa na viashiria vya matumizi yanayoweza kusababisha majanga ya moto kulingana na elimu ambayo tumepewa. Kabisa tunatamani hata siku nyingine waendelee kuwa pamoja na sisi kutuelimisha, kwa sababu jambo hili tunapoendelea kulielewa kwa uzaidi, tunaweza tukawa chachu hata kwa wengine kuwafundisha namna ya kujiepusha na janga la moto.
Kwa majina naitwa Flora Lugonga Ndarangavye, ni mfanyabiashara mdogo katika wilaya hii ya Kibondo. Elimu tuliyoipata leo kwa kweli imekuwa chachu kubwa katika biashara zetu. Tulikuwa hatujajua namna ya kujilinda na majanga ya moto. Kwa elimu tuliyoipata leo tumeweza kujua namna ya kujilinda. Nafikiri tutaendelea kuelimisha na wenzetu kwa kupitia haya haya tuliyofundishwa leo, yatakuwa na faida kwetu.
Tumesikia leo kulikuwa kuna viashiria vya uwepo wa moto kwenye soko, ni kweli? Ngoja kwanza, ni kweli?
Viashiria vya moto
Leo kulikuwa kuna viashiria vya kuibuka kwa moto kwenye hili soko, ni kweli?
ni kweli
Vipi, mlipo wataarifu askari wa zimamoto walikuja kwa wakati?
hawakuja kwa wakati kwa sababu aliyetoa taarifa alikuwa hana elimu juu ya utoaji wa taarifa, na ndicho kilichosababisha wasifikie kwa muda mwafaka.
Okay. Na katika hilo elimu uliyoipata ikoje katika hilo swala la kutoa taarifa ambazo ni sahihi?
Mi elimu niliyoipata naona ni nzuri, imetufafanulia ni namna gani tuweze kutoa taarifa kwa vyombo husika na tuweze kutoa maelezo muhimu yanayoweza kuwaelekeza vizuri na wakafika sehemu ya tukio kwa wakati.
Haya.